Wagwan, confirm kama umesubscribe. Boats, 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 wadau nauza boats mazee. Tulia, si zile za kutrade. Boats, yani chombo cha usafiri. Mazee huku Kanairo, mafuriko. Hey, yani kumenyesha tu dakika 2 kushafurika kama kawaida. Kama kawaida. Mi hata naona sasa mahali imefika county government ile story ya kutuletea boats wawache, sababu sasa mazee boats wataleta boats ngapi? Leteni ark. Leteni ark. Na ujue mazee Sakaja unanoa kwa leadership. Okay, achana ako kapart. Sasa mazee naona katibu wa mazingira Geoffrey Mosiria amekuwa anabonga, amekuwa ana address mafuriko na naona mazee Mosiria sasa anaambia watu wa Kanairo sasa kaza mshipi. In fact leo mazee kama hujatoka na sweta hiyo saa ni shauri yako, sababu sasa Mosiria anasema unfortunate, it is unfortunate that some parts of the city are already facing flooding. Inafaa ikuwe facing flooding ama facing floods. Okay, kuachana na Mosiria, nimeachana na yeye. Sasa inafaa ikuwe Mosiria anasema it is unfortunate that some parts zina face floods. Yaani unasikia Mosiria anasema ati the reason yenye kuna floods ni kwa sababu kuna drainage system zimeblock. Sisi watu wa Kanairo tunajua hivyo. Hebu imagine sisi hapa ndio tuko America ya Afrika, na mwenye ana campaign kukuwa gavana wetu anatupatia promises za ufala kama ati ku unblock drainage. Walai Mungu wangu, ndio maana tuko third world. Ku unblock drainage. Uniambie Mosiria anashindanga akifanya kazi gani content creator? Ku unblock drainage. Mosiria mazee, si utoke tu kwa kamera uoversee tu drainage zote za Kanairo zikuwe zimeunblockiwa. Hebu sikia Mosiria mazee anasema ati ku unblock drainage ni shared responsibility. Kwanza mpaka Mosiria sasa anarushia sisi ma citizens. Sikatai, na pia sisi wananchi tuko na jukumu ya kucheza katika kusafisha drainage na kila kitu, lakini government yenyewe inafaa ifanye kazi. Buda, tao kuna uchafu, hawezi niambia ati sababu tao kuna uchafu ati sasa Sakaja na akina Mosiria hawataokota ziende kwa drainage ati kwa sababu sisi ni shared responsibility. Like, what do you mean? What do you mean? Unajua kwanza Mosiria mazee naonanga masaa zingine inakaanga ni kama anatukelelesha. Mpaka ile time fulani si ulionanga after zile lights zimekuwa installed tao, nilionanga Mosiria amekujanga akasema ati sasa wananchi wa Nairobi mtakaa hivyo mkule kiburi yenu ati kwa sababu hakuna pesa ingine ya kuwekea. Mosiria wewe, kwani hii pesa ni pesa yako? Wacha niulize vile Gaitho, wacha nikuulize vile Gaitho angeuliza, kwani hii pesa ni ya mama yako? Ha? Hii pesa ni ya wananchi wa Nairobi. Wananchi wa Nairobi wenye wanaingia mboka, wanajituma daily, wanafanya kazi. Sasa katibu wa mazingira atatuambia bana. In fact kwanza Mosiria ndio the most incompetent. Unajua afadhali hao wengine wenye hata hatukuwa tunawajua, juu mimi nitasema ukweli, mimi sikuwa nawajua. Mosiria ndio nimekuja kujua. Na kitu mbaya kabisa na Mosiria ni ati yeye ni politician. Mosiria amepatiwa kiti afanye kazi, lakini sasa yeye anatumia kiti kufanya siasa badala ya kufanya kazi. Najua mazee kuna mbogi inakulanga moto mtu akianza kusema Mosiria ni politician. Mosiria ni politician. 2027 lazima atasimama lazima, na kama hatasimama 2032, yani Mosiria ni politician in nature. Ukiangalia hata huyu jamaa zile mabifa anakuanga nazo, hakuna kitu yoyote about environment Mosiria ana addressingi. Siwache tu tuongee ukweli. Kama saa hizi niko hapa hivi kwa, acha nikuje kwa TikTok yake. Acha nikuje kwa TikTok yake. Mosiria ukisikiza tu, oh, unaweza shangaa. Hawa ni akina nani wanatuongoza Nairobi? Mosiria in fact is the most incompetent leader tumekuwa naye hapa Kanairo. Huh? Nigga rides on clout chase. Clout chase, professional clout chaser. Professional clout chaser. Niko hapa hivi kwa Instagram yake, naona ni kuongelelea, naongelelea mvua. Alafu hapa hivi naona sijui amepiga luku ni kwenda anaenda wapi. Naona hapa hivi amekaa kwa ofisi tena, anaongelelea mambo ya mvua tena.
Tena kama saa hizi ukienda tao utapata madustbin zenye zilitolewa, Mosiria amekataa kurudisha for the same reason ati hakuna pesa mpaka time yenye itafika next year. Tena narudi kwa ile swali ya kwani hii pesa ni ya mama yako Mosiria ama ni namna gani? But ile kenye mimi ndasema mazee ni wananchi wa hapa hivi Kanairo, ama niseme wakazi wa hapa Kanairo mazee, endeni kura na make sure Sakaja hajarudi kwa kiti, because if Sakaja hatarudi kwa kiti inamaanisha Mosiria pia hatarudi kwa kiti, na kama Mosiria hatarudi kwa kiti inamaanisha most likely tusikuwe na clout chaser tena mwenye anafanya kazi kama katibu wa mazingira. Katibu wa mazingira mazee anafaa kukuwa mtu important. Sasa wanataka kuniambia ati ile time yenye Mosiria alikuwa anaendanga kufukuza watu wanapika ati zile makebab chafu, ya timu yao watu walikuwa wanafukuza. Mimi ukiniuliza mazee, Mosiria ni kuovertake. Sasa walikuwa wanataka kuovertake makatel sasa. Sasa siku hizi kwani watu wakuli hizo kebab tao? Before uanze kuniambia ati mimi nikupiga napiga Mosiria, siku hizi hizo kebab watu wakuli tao na hizo food chafu. Ilikuwanga tu ni change of regime ilikuwa inataka kupigwa. Yani sasa hao majamaa wanapikanga hizo food wajuange sasa hizo do watakuwanga wanalipa wapi? Sakaja and Co. Sakaja and Co, unajua mazee hapo hivyo ndio penye Mosiria anakujia. Lakini mazee wadau mjipange, sababu jo tunaweza zama very very soon, sababu mazee sisi inaonekana tuko, si inaonekana tuko on our own kama Nairobians. Wagwan mazee.
Hapa ni CBD. Inafaa saa hizi, leo ni Friday, town imejaa watu, lakini watu wanakunywa pombe pale mtaani wakipigia watu kelele. Na makanisa zile zinataka kufanya kesha ya usiku, kuja town, kuja Uhuru Park, kuja town katikati, fanyia hapo kesha mahali hakuna watu wana complain. Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Nataka kuonyesha Nairobi kwa sasa tumeng'arisha. Ile usafi kwa jiji ni usafi ya kutajika. Angalia hapa. Hebu onyeshe video. Hapa inaonyesha inakaa New York. Hapa inakaa New York. Wale wanasema kwamba hakuna litter bin. Mheshimiwa Cherargei, ulisema dustbin. Dustbin inakuanga kwa nyumba ya Mheshimiwa Cherargei. Dustbin inakuanga town, ndio hii. So ukiangalia hii ni urembo ya town. This is the beauty of the city. Tunaendelea kusafisha CBD. Tuhakikishe kwamba mnapotembea, mnatembea mahali pasafi, mahali ambapo iko very beautiful, mahali inavutia na lighting iko sawa. Na ndio maana nasema hivi, entertainment joints itoke residential ikuje CBD. Zile clubs zenye ziko residential zinapigia watu kelele, hamisha mkuje CBD, ndio CBD kwe lit. Wale ambao wameweka bar and restaurants pale kwa mtaa, naomba mzilete kwenye CBD. Angalia ile ni flower, naona vile inapendeza. That is Nairobi for you. That is Nairobi for you. So ukitaka kujua hapa ni wapi, tembea town. Na nataka kuwashua wananchi wa Nairobi kwamba CBD kwa sasa kuna security. Tulishirikiana na Mr. Seda ambaye ni regional commander wa police Nairobi. Tukafanya operation CBD, tukatoa chokora wote wale wanaitwa street family chokora, tukawatoa wote. Sasa hivi tukitembea town, unatembea kuna security, askari wako kila mahali. So tunashirikiana serikali kuu na serikali ya gatuzi kuhakikisha kuna usalama CBD. Na ukitembea unaona vile kunapendeza. Hapa ni CBD. Inafaa saa hizi, leo ni Friday, town imejaa watu, lakini watu wanakunywa pombe pale mtaani wakipigia watu kelele. Na makanisa zile zinataka kufanya kesha ya usiku, kuja town, kuja Uhuru Park, kuja town katikati, fanyia hapo kesha mahali hakuna watu wana complain. Hapo tutawapatia permit muombe town, lakini msipigie watu pale mtaani kesha. Na ikifika ile masaa ya watu wamelala, zima amplified music. To all the pastors, please, the time people are sleeping, switch off the amplified music so that your neighbors can also sleep. Not every person is a Christian. If you are a Christian, and if it's a mosque, not every person is a Muslim. If you put megaphones outside your church, and even the Hindu and other religions, please make sure you be mindful of your neighbor. So CBD kwa sasa iko secure na ni safi na ni salama zaidi.